Bana, na hii ni Planet ya Bazzika leo bana, ndani ya studio bana, tupo na Doctorflavour kutokea maeneo ya Tanzania kule bana. Tuna stori zetu mbili tatu tunaenda kupiga na yeye bana hapa Doctorflavour bana, kama ilivyo kawaida bana. Tumekuwa tukipata komenti nyingi sana bana kutoka kwa watu bana. Leo tunaenda kujua machache kuhusu Doctorflavour na pia tulizosikia kama zina ukweli ndani yake. Bana, Doctorflavour ni msanii wa Kizigua anayefanya mziki wa Kizigua pia na support sana mziki wa Kizigua bana. Ni legend, tuseme legend wa mziki wa Kizigua bana, ambaye anayehakikisha mziki wa Kizigua unafika sehemu yake stahiki bana. Bana, tunaenda kuanza interview yetu na Doctorflavour bana. Mambo vipi Doctor?
Mambo fresh, vipi ndugu yangu?
Inakuwaje huko bana?
Huku namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu.
Misho zinasemaje za mziki huko bana?
Maisha ziko sawa, maisha zinaenda vizuri, tupo tunapambana katika game,
Naona kabisa Allah anabariki bana. Bana Doctor.
Yeah.
Bana, tunarudi kwenye lugha yetu halisi bana ya Kizigua bana. Tunaenda kufanya interview yetu na Kizigua leo bana.
Sawa sawa. Hiyo ndo asili yetu, inapendeza zaidi.
Bana, hebu jitambulishe kwanza hano wanabazika na wakumanye bana kidogo tuwamanye kama vino chalonga na mtu gani jero.
Jero hano walonga na Doctorflavour. Apatire zina da Doctor kwa sababu ya kutibia mistari ya Chizigula vihiba.
Hivyo.
Hivyo kwa hiyo jero hano walonga na Doctorflavour.
Asante sana ndugu yetu bana. Bana Doctor bana, chigauka chimle mu mtandao chaona nyimbo zako nyingi sana, pia chigauka chikapata comment zako kwamba watu wakucomment kwamba Doctorflavour bana ni msanii pekee wa Kizigua ambaye hakupaswa kukaa haja erimalo ongo agauke kulanga zaidi cho chigauke cha mtongera kunyuma kwake. Sijui kwa kubira na comment kama hizo.
Mara mara napata comments kama hizo kwa watu tofauti tofauti. So kumanya mie ni Afrika, watu we hale, watu we Marekani, mahali tofauti tofauti. So muda mwingine napata comments kama hizo nagamba appreciate, nashukuru sana kwa support ya kunionyesha, japo wengine si wamanya, wengine si wamanyize watu hu, watu hu ni karibu nao, watu nao sina ukaribu nao, lakini wanaonesha mbuli zaidi tu yani. Nashukuru sana.
Okay basi Doctor, hebu chigambire bana we uchonga chanze kidogo hano chonga kumanya na usavino kwa haraka haraka chineza mndani mwe nyumba yako. Nchintu gani cha kwanza chonga chichione kama Bazzika Media?
Nazamuone radio Hulu Vino Home Theater.
Hivyo eh?
Yeah.
Nambwani ndoho.
Na mumone mkazangu via via.
Bana Doctor, hongera sana bana, kumbe kusola kale bana, hongera sana. Hivi ndo unaanza na ngahi we?
Ame bado na mwana mwenga.
Na mwana mwenga eh?
Yeah.
Okay, chigambire bana, hivyo kuona mziki wa Kizigua hivyo kujenda kwa siku zino uona vihi labda hebu chinke mbili tatu hapo.
Nashukuru kwa kunihana nafasi kama ino. Mziki wetu wa Chizigula sasa hivi na hubuire ubula handu hedi sana kwa sababu chila wana hale of course engavyo ulongire chema legend chikonga kipindi ambacho wasanii na chikahesabika kama hine.
Ndio.
Lakini sasa hivi na wasanii chigaluka chi wengi sana, chigaluka competitions zizidi zaidi, manake mashindano yagaluka makulu zaidi. Mie nafurahika naona wandu wezana speed ya hali ya juu kama vino, basi nashukuru akala wanafurahi sana kwa sababu game ya galuka mbwani ya changamshwa yani, yeah.
Okay bana Doctor bana, kabla cha tukita longozi zaidi sana bana, abana sikushano kwa kunywa bana mrani mu mtandao chubirana na ngoma ikwitangwa Cypher All Stars Zigua bana. Na katika All Stars Zigua chinagamba chilonga chukuchwa chuda kualika kunyuma we na Bantu Flavor pamoja na watuhu ambao bana tunategemea Cypher ya chizivire ngoma zenyu sauti zenyu chizivire mjamndani. Je, comment yako kwanza chanze kwa hapo kwanza, comment yako mrani mu Cypher jambwani kwanza.
Okay. Saifai jamie siona sitegereza kwa magutu yose maidi. Kwanza Saifai ikaandaliwe kipindi chia mimi na ni busy busy kidogo kwa sababu mimi kazi zangu muda mwingi sana ni mwedi gari najiendeza gari.
Ndio.
So sigaluka nafasi yangu ndodo viba hivyo, na kuhusu Bantu Flavor kugaluka naye muli mwe Saifa hiyo sikuda kudilongera male pengine labda mna mwingine ye mwenye, lakini Kanevana muona mwe page yangu ya Facebook, manake cover yao ije saifa nasika mwe my profile cover photo nasika haja kwa kuonyesha kwamba appreciating kazi nazijende vihiba hivyo. Kaidi nako sipenda vose wose wa flow mja mndani wajamanya mboli zedi mie sifurahika kumbeke chi wengi mwedige mjino chikuda kuambizana vihiba hivyo, so iyo wajamanye mboli yedi nchindu chedi naongeze bidii, yeah.
Okay, chintu gani kwa haraka haraka kuda kuwashauri labda next season bana, kwa sababu chiona hajawaandika season 1, pengine labda tulivyochukuona sasa hivi na kuzi season 2 bana. Neno gani ambao kuwashauri vijana waje ili wakajamanye zaidi mjamrani?
Okay, chinu kunga ushauri mie kwa sababu mie nagutwi ja kutegereza mziki sana. Kuna watu walonga lugha ambazo si za matukano zaidi mala, lakini hukuda kwikala na chichako au na mamnyako au na familia na umategereza maneno matuhu, japo si mengi sana male. Okay, wafisafisa vindu mja afadhali. Kwa hivyo iyo nkuwashauri next season na wakaule maneno yedi mbuli zedi, kwa sababu Zigula lina mbuli zedi sana za kulongera, za kusimwira, za kuwagambira wavunazo wanao wakuluzo. Kwa hiyo maneno china nao mengi sana, na wajitahidi chipate mbuli zedi ambazo ukuda kuikala na wazazi wako na wategereza mira yao, yeah.
Okay, basi comment yako imwenga, je, kama we na kama Doctorflavour mradi mwesefeja eguwe na wiane gukarekebishe mistari yako igoke vedi kabisa.
Bano zanina mwagamba.
Kama wewe Doctorflavour bana mndani mwe saifa bana gugoke ani wewe ukarekebishe mistari yako kama waja viwachemire uirekebishe goke sawa.
Sikuda kukandra mndu zina male kwa sababu sandai kukumbuka male mazina andu ose mja nadai kukumbuka wano wachache wachache tu wano awe wa viongozi wa saifa hiyo kina Joy Brown, kuna I mean Zigua Giant, wose wajama wose ziani vile labda za kuchumizwa pengine labda simanyize male zinaja yake mbwanga yuja, lakini eguna ni mndani mwe saifa mena miegunja manye chindu changu chedi tu chikulingana na saifa ija, yeah.
E bana, comment yako tupata comment kwamba mndani mwe saifa mja mna msanii wasanii wose na wakarapu, lakini kwamba mtu anategereza aona kabisa kama wote waita muundo mwenga, lakini unaweza kutegereza kwamba comment ya gamba kwamba nanukuu kama hivyo longigwe kwamba i comment hiyo ya gamba kwamba wasanii waja wose na wakarapu, mtu adahake tegereza ikamchanganya, lakini anaona umwenga kidogo ezere kuchema vituhu, ila pia ichwachemire na hachukuhusiana kama na saifa jamii kulonga mre mwe saifa. Je, kuiva chintu kama hicho mre mwe saifa mja?
Yeah, mie kwa magutu yangu sitegereza vedi. Kuna watu hu wachema lakini uwekwese kidogo mwe mada yao. Kwa sababu saifa hii naona nani saifa kama ya maisha vino, so na wakaungwa wajiandae vedi kugambirizana vedi hano chalongera ino na ino na ino, japo ni first time kujamanya chindu chikulu kama chia, manake mapokezi yake makulu chihokera vedi. Kwa hivyo next time waungwa mbwani, yani wamanye hano title ni ino hiyo chachemera mbuli ino na ino. Kwa hiyo haja na iwavuze hamwenga, manake mja mtu kalongera mbuli za maisha na mapenzi, mtu unalongera mbuli za maisha chedu chake, mtu kalongera ino. Kwa hiyo igaluka tofauti, lakini chiva chizigula nao wachikweza na kulanga ya wajamanye chindu chedi, mzungu akugamba best try, wajamanye chindu chedi nia yao ionekana na ni yedi sana, so that na kuhunguzwa vindu vyenilongire nao na kuongezwe juhudi na bidii katika hiyo.
Hebu chigambiro karibu yako na Bantu Flavor bana.
Bantu Flavor mie ni mwanetu, ni mvinetu, ni mbu yangu, ni kila chindu. Ni si chemistry yetu ni yedi sana mie na Bantu Flavor.
Okay bana, hebu chigambiro useni Doctorflavour chinaswa simu yako bana kwa haraka haraka chana kama tegereze mziki wa Chizigula ambao unakuwa tegereza sana ni mziki gani?
Mie nategereza miziki mingi sana. Nategereza mira ya Bantu Flavor, nategereza mira ya Doctorflavour, nategereza mira ya Dragon, nategereza mira yose ya wanachizigula nategereza. Mitu huba semanyiza wachemire lakini nategereza yani.
Okay bana. E bana, chaita na holongozi bana Doctorflavour bana, bana mwe mitandao yetu ivo chikuja na chikasinya nao chibirana na chintu chikoitangwa, yani unoya kunyuma kidogo tu miezi michache kuna albamu ya mwana Chizigula ambayo ni albamu ya kwanza kwa msanii wa Chizigula kulekerwa ambayo ikiitangwa Luhu.
Yeah.
Je, uzungumzia vipi albamu hii kwa ujumla?
Luhu. Albamu hii ija ya Luhu.
Yeah.
Albamu ija ikamilika Ikamilika, na sio kwamba tu ikamilika kwa sababu mie ni mndani mwa album, hata kaneva na simu na si umu mwa albamu ija, albamu ija yedi ichuma sana na ina mira ambayo unategereza basi na upate chindu mndani mwake kunga ulawe hivino hivino mali ya.
Hebu chihe comment yako imwenga basi mndani mwa albamu ya, je, ni chindu gani ukuona kabisa next time bana, kwa sababu hivyo chumwivire Dragon Machine bana akagamba kwamba next time kuna album ambazo ziyaho zikuandaliwa sasa hivi zikuanza zilawe. Je, wamshauri chintu gani sinachi jamanya kama mistake jamanya ya kwanza ama aja ongeze mbwani ndani mwa albamu yake ikwiza kaidi?
Okay.
Yeah.
Mie kwa maono yangu mie, maanake wandu wachikuona hamwenga mali, kila mndu aona izake. Mwe albamu ino sio na vindu vingi, kachema vindu vedi vikuhinya vikufundisha na kila kitu. Iyo nkunga ni mlonge mie kaneva aunga ashirikishe wasanii pengine wakulu, hata wanagaluka wasanii wa Kiswahili, hata wanagaluka wa Chizigula, lakini nalombeza wasanii waja na waandikire mistari ya Chizigula, wasanii waja na wacheme kwa Chizigula kama mie vya nkujamanya nachema na wavere wa Kiswahili lakini wachema kwa Chizigula.
Okay, chikwiva bana. Hebu chigambire ukaribu wako na Dragon Machine bana hivyo vile.
Dragon ni bobo mie, ni mbo yangu, ni mndu agui ambaye china ukaribu sana nao chijamanya kazi nyingi sana. Of course chigaluka china chemistry nhulu sana mie na Dragon. Yeah.
Je, hebu hivyo kusinya katika mziki wa Dragon, chintu gani ambao kuna kukosolewa ili naye pia ajirekebishe kutokana na ma legend kama nyue?
Sorry, mwagamba?
Hivyo kusinya katika mziki wa Dragon, chintu gani ambao kuna kukosolewa ili ajifunze kutokana na ma legend kama nyue?
Vya kujifunza viumo. Dragon achema hip hop yedi safi, lakini nakonga ni mwive kwa miondoko tofauti tofauti. Na nkaunga ni mwive Dragon akachema mndani mwe biti like da amapiano. Na nkaunga ni mwive Dragon akachema mwe biti kama da I mean da twist, akachema mwe beat da mabiti tofauti tofauti, I mean, yeah.
Okay bana, Doctorflavour, chigauka chikaona ngoma zako singo singo nyingi sana bana. Hebu chigambire, je, kuno chikwita chatarajia kuona Doctorflavour akezana muonekano mtuhu, labda kwa mfano kuizana EP ama album ama vihi?
Yeah, mnuza swali jedi sana. Vino bana ni ndani mwa maandalizi ya album yangu, of course nakonga lekere EP, lakini naona nalekere album kabisa. So kukongera mwezi wa kwanza ntiwa kaidi mwezi wa media ikunga ya jike male nalekere album yangu. Yeah, album yangu nayo yetangwa kuna chani mwaka. Yeah.
Kunacha ni mwaka, je, garimu shinyinga albamu hiyo?
Albamu yangu kwa sababu naigeluke na mira mnane mndani au mfungate mpaka vino chikusimwira kwa mapesa ya kuno kwetu chuwe inchimaira kama 1,200,000 za kwetu.
1,200,000. Shirikisha wasanii wengahi mo mndani? Je, tutarajie kumuona Bantu Flava mndani humo? Je, tutarajie kumuona Dragon Machine mndani humo? Je, tutarajie kumuona Jeyshine mndani humo? Je, tutarajie kumuona Omari K Power Man? Hebu chigambire, shirikisha wasanii wengahi wakizigula?
Okay. Umo na utarajie kumwona Dragon Machine Gun au kumwiva. Umo na utarajie kumwiva Mvinetu Masai Khan. Umo na utarajie kumwiva My Blood Bantu Flavor. Lakini umwenga yuno mie naona nasimfisa kidogo kama siri vino. Kwa hiyo uwe nagelukea like a surprise, yeah.
Nyuhu, hebu chigambire kidogo na chocho chimwive bana.
Surprise mzee.
Okay bana. Hebu comment imwenga kwa mziki wa Bantu Flava.
Bantu Flavor ni msanii wedi, ni legend kama mie. Minaye chaji hasira imwenga japo style tofauti, lakini ni kijana wedi achumire tu yani. Yeah.
Ewe, kwa jinsi unavyomuona Bantu Flava, tunarudi kwenye Kiswahili bana, ndugu yangu bana, tushapiga lugha yetu asili, tunarudi kwenye Kiswahili. E bana, Doctorflavour, kwa jinsi unavyomuona bana Bantu Flava bana, wewe bana upo karibu naye, umesema ni ndugu yako bana. Je, ni kitu gani ambacho ungekuwa wewe ni Bantu Flava ungekirekebisha kwenye maisha yako?
Ningekuwa mimi Bantu Flava ni nini ningerekebisha kwenye maisha yangu nauliza, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ya, ungekuwa wewe ni Bantu Flava ungerekebisha kitu gani kwenye maisha yako?
Nafikiri nisingekaa tu kimya kwa muda mrefu, manake Kama mimi nikivaa viatu vya Bantu Flava, manake naweza nikajiona kama na muda mrefu kidogo sijafanya kazi, so that ili mashabiki wangu nisiwapoteze na niwape like a wake up call, basi ningeweza kufanya, ningeachia hata ngoma moja, pengine hata video, ili mradi iweze kuwa boost mashabiki zangu wote na wasisahau na waone bado nipo katika mstari ule ule. Pengine tu yuko busy na mambo yake kwa sasa, so unajua kila mtu ana harakati nyingine ukiachana na mziki, so ningefanya hivyo ili kuweza kuwapa wake up call mashabiki zangu, yeah.
Okay, neno moja basi kwa Topaz bana, unamshauri nini Topaz bana kwa ufupi?